Naomi. Na unashinda kwa kamba za nguo sana. Kwani unakuwa na nguo tatu lazima uoshe za kesho?
Shida yako iko wapi? Shida yako iko wapi? Usiniongeleshe Desagu, sitaki kuongea saa hii.
Hapana, ni nini? Sina ubaya, hata sina ubaya mimi. Mimi hata ndio niko na stress. Sasa sina beef na wewe. Lakini bro, haya.
Mzee wangu amekuja.
Si uliniambia nafanya trailer za Mombasa. Si ndio nimeona hapa ni ya takataka.
Wewe ya takataka si yake.
Huyo mzee wako no wonder unataka machali hapa, lazima akuwe ni mzee trash sana. Juu sasa hata sitaki hiyo shida kwako kumekatwa maji.
Kumekatwa lakini sitaki story.
Sasa utaki story hata kwangu kumekatwa. Siku huyu kinataka anatukatia maji kwa ati maji gani hakuna?
Si unadhani mimi ni maji hakuna?
Si nimeenda kwa ule anakaa namba 27 maji kwake iko ho.
Kwa hivyo kuna maji ni kukata amekata.
Mi fanya hivi, si nikiateka hapa hivi.
Nani huyo?
Anashinda akitusumbua.
He, hiyo sasa ni kusumbua watu, si ndio?
Rudisha nguo hiyo yako moja kwa kamba ikauka kauka.
Kwanza vile mzee amekuja tu ndio anakata maji.
Akina amekuja na ujua ametoka kwa nini atakataka. Hai hai hai.
Usijaribu kuongea hivyo pia wewe, huo ni mzee wangu.
Sijaongea hivyo lakini hata wewe tafuta msee wa hata sasa hata naweza kukubali msee wa takataka Si twende tukahande huyu msee afungue maji haraka, kwani yeye ni Kenya Water?
So unataka tufanye? Unataka tufanye?
Kwani ukiingia hapa hivi maji ni yake, nyumba ndio ya anafaa ulizie landlord. Maji si yake. Maji kwani unalipanga landlord? Wewe ni kaa una hasira, inakaa unapenda kukaa hivyo. Kaeni na uchafu hivi twende.
Ah, twende twende.
Na ni nini usichangamke?
Kwa maji si vitu za kukataka watu.
Mimi nakwambia ukiateka mimi nitamsqueeze. Ha, alijui mimi. Ajui kwenye nitamsqueeze.
Maana wewe kuongelea vitu za kufight unaweza fight mtu.
Unajua kukangu kaa alikuwa mau mau, mimi niko mau peke yake. Unajua ni yako hapa ndani. Unajua maji ni uhai. Acha tumgongee hapa hivi.
Sasa mimi na kwanza niko na kamtoto, kukata maji ni kusema nini hiyo?
Ai ai ai. Sasa utamuosha na mate.
Na uko sure anaishi
Wewe, caretaker.
pia ataitangwa nani?
Kilo.
Kilonzo.
Kilo. Undertaker. Huyu si afungue hapa.
Ah,
Wewe.
twende tu, hayuko, tutamngojea kwa gate.
Atungoje kwa gate nini? Sisi ni sisi tumemtafuta juu amekata maji. Hata ni bahati sijafunga nyumba.
Kai.
Anafikiria ni yeye anajua kukata, si najua kufunga.
Desagu. Una caretaker unamfungia nyumba.
Nini? Hapa mimi ni tenant care. Acha atanitafuta, ndio ifunguo.
Sasa mimi utaniweka kwa hiyo mambo.
Mambo gani? Tulikuwa na wewe hapa, kwani wewe si ni witness?
He, fungua.
Ati nifungue? Wewe enda utakaa bila maji. Mimi sikuogopi.
Wewe mama.
Mtu anakufungia aje maji? Hapa ndio kwa Kenya Water. Unaona hapa jina Kenya Water?
Na yeye anatumia nini?
Hapa unaona mita namba yako?
Yeye anatumia nini?
Eh?
Yeye anatumia nini?
Si anatumia hapa anachota ile yenye inalipwa na kila mtu, hata sisi tunamlipia maji. Yeye amejikata yake kwanza. Kama sijalipa hata
Lakini anafaa afungiwe atutafute, si ndio?
si ndio? Let the arrow will ata find me. Atakuwa finder.
He, mimi naona basi tufunge.
Ni wacha akutafutae atakupata, atanipata hapa hivi tutajua. Tuone atalala wapi. Mimi nikae kiu na yeye alale nje.
Na si ungefunga na hii yake, si ndio hii?
Ati nifunge na yake si ako na funguo. Hey. Ni nini? Si ndio hata ndio huyu. Wewe kuja hapa unafungia maji nini?
Kilonzo.
Wewe ndio Kenya pa. Wewe ndio nakwambia umetukatia maji nini hapa?
Sasa mnafanya nini huku?
Wewe acha
Mbona
Sababu maji huku ndio inakatiwa.
unatukatia maji yani nini?
Hebu tokeni hapa, ndeni huko.
Si hapa ni kwako?
Kwanza na si ndio mnatoka nini?
Kwani hata wewe mwenyewe umejikatia?
Ah, nani amefunga hapa?
Nini?
Nani amefunga hapa?
Wewe ukifunga maji nani amefunga maji?
Tutakosana.
Tusikosane kwani tutakuwa tumependana?
Tutakosana. Nitapigia mwenye. Hata mimi nimetoka kutafuta maji. Kwani ninyi peke yenu hamna maji?
Ah, tufungulie maji kule, tumeona
Na mbona unakata maji?
Si nimekata sababu hamjalipa, hamlipi nyumba kwanza wewe.
nyumba nyingine iko na maji. Nini?
Hatulipi nyumba kwani
Wewe.
Wewe unajua COVID imetugonga.
wewe ndio ulipangi?
Fungua hata wewe enda kwani
Unatoa wapi nguvu ya Desagu, unatoa wapi nguvu ya kuja kufunga mlango na kwako nimekuachia?
wewe ulitoa wapi ya kukata maji?
Wacha kujiingiza kwa maneno ya huyu kijana. Huyu kijana atafanya ufukuzwe.
Utafanya nini? Atafanya nini?
Atafanya ufukuzwe.
Nani hajalipa rent?
Ufukuze hii plot. Hii plot imebaki watu watatu.
Huyu hajalipa.
Mimi nalipanga by date 5.
Hata afadhali wewe nilikuwa nikuje nikufungulie. Huyu hajalipa miezi 4.
Mimi nimekwambia fungua maji.
Wewe ni mastori tu wewe, kila siku kuja tu hapa ni
Na mbona unaniweka kwa
Acha nikwambia hata wewe hapo kaa.
mastori.
Hata wewe unalipanga hapa, toa risiti.
Ndio tutakosana. Tutakosana. Hebu fungua hapa.
Sifungui.
Ndapigia mwenye nyumba.
Mimi wacha nikwambie hii
mbona mimi
Ndapigia landlord.
plot iko na tenant wanne. Sisi wawili tukihama hata utakuwa na mshahara.
Ndapigia mzee simu.
Nitoe nini? Si umpigie.
Ndapigia mzee simu.
Unakatia mpaka mama kama huyu.
Nitapigia mzee simu.
Si umpigie.
Ndapigia mzee simu.
Wewe mpigie, ni credit hauna, ni credit hauna okoa.
Ndapigia mzee simu ndio zako. Nakwambia nakupea dakika 2 ufungue.
Ai, utafanya nini?
Kwani mimi ni mjinga? Hata mimi nimejifungia maji sababu sijalipa. Alafu wewe ndio nikufungulie.
Wenda ujifungia hata ukitaka
nani hajalipa?
Huyu hajalipa.
kufunga kukula mimi.
Wewe mambo yako ni kidogo wewe.
Unafungia mama kama huyu unamfungia na ako na mtoto, unataka aoshe mtoto na mate.
Mambo ya huyu ndio mbaya. Huyu ni mtu unaita mama. Huyu madam ndio unaita mama.
Haya, saa huyu madama
Unaitwa mama.
Mimi ni mama.
ako na mtoto. Yeye ni mama huyo mtoto.
Kuna mtoto.
Kwani unafikiria ni mama nani? Kwani
Huyu wacha
Wewe, mbona unifungulie?
unamtaka, kwa nini unataka akuwe msichana?
nikwambie kitu.
Wewe usitutishe na wewe.
Ukiendelea kufuata huyu utapotea. Utafukuzwa huko.
Wacha nikwambie hii plot unasikia tuko tenant wanne, eh?
Utafukuzwa huko.
Ananifungia maji usi.
Tunakuanga wanne.
Hiyo nyumba zingine 21 na ziko na maji, nani analipa? Wewe usiniletee na wewe.
Sasa unataka ilipwe na aina watu.
Si unifukuze.
Wewe si ulipe yenye unaishi.
Nituma notice.
Si ulipe yenye unaishi.
Gani?
Pesa yako hizi pesa unatumia kuleta wasichana huku kuenda huko. Si utumie kulipa nini
Ngoja.
Ni
maji na stima.
Tunakuanga tenants wanne peke yake.
kwani mimi nikifukuzwa hapa hata hana mshahara huyu. Ni nini unatutisha kuenda?
Unadhania nategemea hii kazi? Angalia huyu.
Nini?
Unadhania nategemea hii kazi? Mimi hata naenda Dubai.
Hebu nyamazeni,
Mimi
Either uende ufungue
nyamazeni.
naenda Dubai hapa ni kushikilia tu.
wewe sema Dumberi Dubai gani?
Nyamazeni.
Ah, hapa naenda Dubai.
Wewe Dubai
Ai, mimi usiniletee kiburi bwana.
Mnyamaze. Mnyamaze.
utafanya nini?
Mimi Sasa kwanza kunitisha bwana.
Mimi wewe ndio unanunua uoga, mimi sina pesa ya kununua.
Usiniletee mdomo, acha nikwambie. Tumedeal na watu vichwa mbaya tena vichwa mbaya kukuliko.
Si unyamaze basi.
Na nimekuambia sitegemei kazi.
Mimi wewe si kichwa mbaya, ni roho mbaya.
Kilonzo nyamaza.
Roho chafu inafaa ioshwe.
Unyamaze. Desagu na wewe unyamaze.
Fungue maji.
Hii nyumba hatukufungulii kabla hujatufungulia maji. Unajua hivyo?
Thank you.
Na mimi naye sipungui kama hamulipi pesa ya maji.
Uone mimi kwanza unifungulie, mimi nimelipa
Sasa ukae nje.
Na nimwambia nitapigia mzee simu na wewe unajua
rent. Ni receipt tu. Ni receipt sijapeana.
Ni credit hauna, sema hivyo.
muelewani na mzee wewe.
Si upige. Kwani ni wewe mara ya kwanza kututisha?
Nimesema hivyo. Wewe unifungulie maji, mimi nimelipa ni receipt sijakupatia.
Nyanko yangu ni OCS.
Hebu pita hii.
Mimi hata kama nafungua, hata kama nitawafungulia, hata kama nitafungua sababu ya huyu na sababu amesema ako na mtoto.
Sikufungulia hapo ndio hizi fungua. Enda ufungue maji.
Hebu tuende ufungue.
Utafungua juu utalala nje.
Ati ndalala nje.
Si ndio?
Mwambie huyu kwanza, ambie apologize.
Waki
Ni apologize nini?
Mwambie apologize.
Utalala nje.
Mwambie apologize.
Hata kama unalala nje always. Sasa hii ni nje nje nje.
ni nini Desagu?
Nilete.
Si wacha tufunguliwe maji.
Atumpembelezi?
Mwambie apologize.
Hebu tuende unifungulie maji, mimi nitabaki mkitukana.
Mimi acha nikwambie hata nafungua si sababu yako, ni sababu ya huyu madamu.
Nini fungua.
Uko na kiburi.
Ala, usitishe hapa. Wewe unafikiri ndio caretaker wa kwanza?
Na unadhania wewe ndio tena wa kwanza.
Nini tumeona mpaka undertaker, unatisha nini?
Ai, tumeona tena ndio wako na nguvu. Wewe ni nini?
Much, much, much later.
Baya sana wewe Kilonzo. Unafungianga aje watu maji kama hujapeana notice?
Ah, lakini na si mtu tu alipe.
Lakini nini?
The government of Kenya, you should get a 14 days notice.
Ah, wewe fungua mlango acha.
Kwani ulisoma shule kwa dirisha ama ulisomea kwa mtu kwa nyumba?
Fungua mlango acha kelele mingi. Fungua mlango acha kelele mingi.
Hey, hata kifuli hauna ya hii pesa. Kifuli yako angalia. Look the difference.
Alete sini yangu, kwani ni yako?
Desagu na wewe unaacha nyumba yako hujafunga ukuje kufungia caretaker hapa.
Sasa uko na nini tulikuwa tunafungia kitanda?
Hii mdomo yako hii ingekuwa inakulipa ungekuwa mbali sana.
Kai tutisha, kai tutisha.
Usiwahi next time kama unafunga maji unaniambia kwanza nalipa.
Anko yangu ako na flat tano Dandora, naweza enda kuishi huko.
Madamu wewe at least wewe tunaweza elewana na wewe. Lakini hii
Alafu unafunga maji vile tu mzee wangu.
Mimi tunaelewana na wewe tujenge serikali ama tufanye nini?
ah, wewe enda wewe. Wewe enda wewe.
Alafu unafunga maji tu vile mzee wangu amekuja. Hiyo si ni kama kitu nataka kuchunguza.
Mzee wake ni wana amekuja na lori ya takataka pale. Unajua ile ufundo ameingia nayo pale hiyo hiyo nyumba na anapata mtoto kwa nyumba. Wewe ukifunga maji unajua.
Wewe na wewe usiongelee mzee wangu hivyo. Usirudi kufunga maji wewe. Hebu tuende.
Na usipolipa nitakuwa.
Nini? Wewe unalipa hapa.
Nataka nipigie mzee simu.
Mwambie mzee tunampea heshima yake. Uzazi ungali.
Mtu kamekonda lakini mdomo.
Wewe ni kijana mdogo.
Eh, mzee, mimi nimekasirika, wameniaibisha hapa kwa ploti. Walikuwa wamenifungia nyumba na wakaenda na kimogosi imebidi niwafungulie. Utakuja tu ndini na wao kwa sababu nini kama siesani na wao. Eh, mzee. Eh, wewe kuja tu jioni, hata hakuna haja ukuje kesho, kuja tu jioni malizana. Sababu nimeona mahali imefika hata watachoma hii nyumba yangu. Wanaongea na hao wengine na wakiendelea hivyo wata incite wengine wakuja hata wanifukuze huko. Sawa mzee.